Misa, sadaka ya kwanza katika misa ile ni sadaka maalum, ni matoleo maalum. Tumezoea kuita sadaka, kimsingi haya ni matoleo, ni matoleo maalum ambayo we unayetoa unapata fursa ya kuweka nia zako mbalimbali kabla haujatoa. Maana yake nini? Kabla haujatoa, shika matoleo yako, mwambie Mungu mahitaji yako, shida zako. Utasafiri, unaugua, unauguza, una kesi, una madeni, nuia, mwambie Mungu, nimeshika hiki na kwenda kutoa, nisaidie katika mapito yangu, naomba nisaidie. Chochote utakachobarikiwa kuwa nacho nje ya fedha, toa. Mwambie Mungu, leo sina fedha, nina kuku na mbuzi, mkungu wa ndizi, katoe, ndio ulicho nacho siku hiyo. Lakini kabla ya kutoa, omba, mwambie Mungu. Na ni vema unapotoa matoleo haya, jitahidi usiwe na vizuizi, usiwe na makwazo. Kama kuna watu kwenye familia hamuelewani, mmegombana, jitahidi kuomba suluhu, samehe, ili Mungu awe radhi na matoleo yako, awe radhi na nia zako. Masharti ya pili ya zaka kwa wanandoa, si vizuri kulipiana zaka. Unapomlipia mkeo zaka, mmeo zaka, unamdumaza kiroho, unamfanya duni mbele za Mungu. Cha kufanya, mpe mtaji afanye biashara na yeye apate pato la kutoa, au mruhusu naye aajiriwe. Acha wivu. Au kila mwisho wa mwezi ukifika, mwambie mke wangu, 200,000 hizi za kwako kwa matumizi yako binafsi. Akitoa ile zaka ni kamili, usimlipie. Atukuzwe Mungu Baba duniani na mbinguni. Amani itawale mbinguni na duniani, na utukufu uenee kila mahali. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Kwa moyo mkunjufu leo tunakwenda sehemu ya pili ya mada yetu, aina sita za matoleo ya lazima ambayo kila mwamini anapaswa kutoa. Katika sehemu ya kwanza niligusia aina na aina tatu za matoleo. Leo namaliza aina zote sita za matoleo kwa sababu watu wapate dozi iliyokamilika. Na kwa nafasi hii nipo tayari kupata mwaliko popote Tanzania, popote Afrika Mashariki, popote duniani kwenda kutoa semina, warsha, makongamano kwenye kuchambua hizi aina sita za matoleo. Katika kanisa kuna matoleo ya aina nyingi sana, ila mimi nimeguswa haya aina sita za matoleo ya lazima, hayakwepeki hata ufanye nini. Matoleo ya kwanza ni sadaka ya kwanza katika misa, katika ibada. Inategemea na utaratibu wa kiliturujia. Wasio Wakatoliki wanatumia neno ibada, Wakatoliki wanatumia neno misa. Na hii ni Haradali Media, inahudumia wote, Wakristo wote. Kwa ule mchango wa kwanza katika misa, sadaka ya kwanza katika misa, ile ni sadaka maalum, ni matoleo maalum. Tumezoea kuita sadaka, kimsingi haya ni matoleo, ni matoleo maalum ambayo we unayetoa unapata fursa ya kuweka nia zako mbalimbali kabla haujatoa. Maana yake nini? Kabla haujatoa, shika matoleo yako, mwambie Mungu mahitaji yako, shida zako. Utasafiri, unaugua, unauguza, una kesi, una madeni, nuia, mwambie Mungu, nimeshika hiki na kwenda kutoa, nisaidie katika mapito yangu, naomba nisaidie.
Nisaidie kwenye biashara zangu, nisaidie. Nuia, omba, toa. Hayo ni matoleo ya lazima, na maandiko yako wazi, usiende nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Ogopa kwenda mikono mitupu. Na matoleo haya hayahitaji fedha tu. Chochote utakachobarikiwa kuwa nacho nje ya fedha, toa. Mwambie Mungu, leo sina fedha, nina kuku na mbuzi, mkungu wa ndizi, katoe, ndio ulicho nacho siku hiyo. Lakini kabla ya kutoa, omba, mwambie Mungu. Na ni vema unapotoa matoleo haya, jitahidi usiwe na vizuizi, usiwe na makwazo. Kama kuna watu kwenye familia hamuelewani, mmegombana, jitahidi kuomba suluhu, samehe, ili Mungu awe radhi na matoleo yako, awe radhi na nia zako. Mathayo sura ya 6 aya 2 mpaka ya 4. Mathayo sura ya 5 aya 23 mpaka 24. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya 10 hadi ya 11. Na haya ndio matoleo pekee ya siri. Kama utaamua kutoa fedha, itakuwa siri yako na Mungu, hata mkono wa kushoto usijue. Lakini kama hauna fedha ukaamua kutoa mali, kwa mfano mifugo, hiyo haitakuwa siri, sababu kila mtu ataona. Jitahidi. Umegombana na ndugu jamaa na marafiki, mke, mume, bosi kazini, jaribu kusamehe, samehe, ili kile unachotoa Mungu akipokee na nia zako Mungu ajibu. Wakati mwingine baadhi yetu tunatoa sana, lakini Mungu anashindwa kujibu kwa wakati maombi yetu, kwa sababu mioyoni mwetu hatujasamehe watu wengi. Na 6:14 Mathayo iko wazi kabisa, kama usamehe wenzako na Mungu hata kusamehe. Msamaha ni ibada kubwa sana. Kwa hiyo ni matoleo ya kwanza ya lazima, hayakwepeki. Matoleo ya pili ni changizo. Changizo ni matoleo yanayotolewa kwa lengo la kutimiza jambo fulani. Kwa mfano, tunajenga jengo jipya la kanisa, bajeti milioni 500. Tunazipataje? Ndipo tunaweka changizo. Changizo ni harambee mbalimbali, ahadi, minada. Changizo mnaweza mkatoa kwa siri, kwa wazi, mkaweka kiwango au msiweke kiwango, zote ni changizo. Mkakubaliana labda kila jumuiya kiasi fulani, kila familia kiasi fulani, hiyo zote ni changizo. Pia changizo mnaweza mkaweka huru, kila mmoja atoe alicho nacho ili kutimiza lengo lile. Hizo zote ni changizo. Harambee mbalimbali, ahadi mbalimbali, zote ni changizo. Matoleo ya tatu ni mavuno. Mavuno, kila Mkristo amevuna. Unaweza usivune shambani, usivune kwenye biashara, lakini umevuna afya, umevuna amani, umevuna utulivu, umevuna elimu. Mwanao kafaulu, kapata ajira, mkeo kajifungua salama. Pia haya yote ni mavuno. Kuna familia wanavuna ndoa kila mwaka, wengine kila mwaka wanapata digrii 2, 3, 4. Kwenye ukoo kuna wasomi wa kutosha. Haya yote ni mavuno.
Jitahidi kutoa mavuno, umevuna, kutoa changizo, zikiandaliwa changizo, harambee, ahadi, minada, toa. Lengo ni kutimiza jambo fulani litimie kwa wakati. Matoleo ya nne ni zaka. Zaka ni 10% ya mshahara wako, 10% ya pato lako, 10% ya kila pato lako halali. Rejea zile njia halali za kujipatia kipato. Ingia Haradali Media hapa hapa, tafuta njia halali za kujipatia kipato. Nimetaja zile njia zote pale. Toa 10% mpe Mungu. Zaka ina masharti yake. Cha kwanza, zaka lazima iwe kamili, na kanisa halina TAKUKURU, halina TRA, halina polisi. Limekupa uhuru wewe, ndo unayejua unapata kiasi gani, Mungu mpe kiasi gani. Masharti ya pili ya zaka kwa wanandoa, si vizuri kulipiana zaka. Unapomlipia mkeo zaka, mmeo zaka, unamdumaza kiroho, unamfanya duni mbele za Mungu. Cha kufanya, mpe mtaji afanye biashara na yeye apate pato la kutoa, au mruhusu naye aajiriwe. Acha wivu. Au kila mwisho wa mwezi ukifika, mwambie mke wangu, 200,000 hizi za kwako kwa matumizi yako binafsi. Akitoa ile zaka ni kamili, usimlipie. Mpe mme wako kila mwisho wa mwezi 200,000 mfukoni, laki 50,000 kadiri ya kufanikiwa kwako, ili atoe matoleo na michango mingine. Kwa vile umempa ni pato halali, usimlipie. Matoleo ya tano ni shukurani. Shukurani ni mchango wa pili kabla ibada haijaisha, kabla misa haijaisha, kabla ya matangazo. Ile mchango wa pili ule ni mchango maalum wa shukurani mbalimbali za wiki nzima. Wasio Wakatoliki wana utaratibu wao wa kutoa shukurani. Kwa Wakatoliki, shukurani ni sadaka ya pili kabla ya baraka. Tuseme lugha nzuri, mchango wa pili kabla ya baraka. Ule ni matoleo ya shukurani za wiki nzima aliyokufanyia Mungu wiki nzima. Ulisafiri, umerudi salama; ulifiwa, mmezika salama; uliumwa, umepona; mkeo kajifungua salama, mwanao kafaulu. Basi kwa wiki ile yote uliotendewa na Mungu, mshukuru. Utafiti unaonesha zaidi ya 60% ya Wakristo hawatoi mchango wa pili. Wengi wanatoa mchango wa kwanza, zaka, lakini mchango wa pili ni mchango maalum kwa ajili ya shukurani mbalimbali. Matoleo ya sita ya lazima ni matendo ya huruma. Yaani haya hayakwepeki. Matendo ya huruma ni matoleo maalum kwa ajili ya wahitaji na watu wenye shida mbalimbali. Yakobo anasema dini iliyo safi ni kuwahudumia wajane, yatima, wenye shida mbalimbali. Kusoma waraka wa Yakobo sura ya kwanza kuanzia aya 26, anasema hiyo ndo dini iliyo safi. Jiulize wewe, mara ya mwisho lini ulimsaidia mjane, mgane, yatima, maskini, mzee asiyojiweza, mfungwa, mahabusu, mpita njia? Peke yako ni ngumu kuwafikia hao wote, ngumu sana. Lakini kwa njia ya kanisa, kwa pamoja tunaweza tukawa na mpango mkakati, japo hata kwa mwaka mara mbili au mara tatu, kila mmoja akatoa alichonacho, tukafanya matendo ya huruma. Upo tayari? Pia tukumbuke, mjane wa kesho wenda ni mke wako, Wenda yatima wa kesho ni mwanao, wenda mfungwa ajaye ni wewe. Hakuna anayeomba kufungwa, na si kweli kwamba wote waliofungwa wana hatia. Rafiki zangu wa Bongo Flava waliimba wimbo, wanaofungwa jela sio wote wana hatia, wengine wanaenda kwa kesi za kusingiziwa. Tunapaswa kuwahudumia wafungwa, wajane, wagonjwa wasio na usaidizi, ili siku moja na sisi akitukuta tupate faraja. Kwa jukumu la kufanya matendo ya huruma ni la kila mtu, kila familia na kuendelea. Kwa hiyo ni vema tukajipanga kuhakikisha tunatekeleza yale ya kiibada kwa maslahi mapana ya nafsi zetu mbele za Kristo na ya wale tunawahudumia. Hii ni summary, ni ufupisho wa mada aina sita za matoleo ya lazima. Hii ni mada ya masaa 2.5 kwenye semina, lakini naweza nikaifupisha kwa dakika 10, 15 katika ibada au kwenye misa, ili angalau kutoa picha. Nipo tayari kuja kwa ajili ya darasa, kuzama ndani, kuchambua maandiko yanasema nini, ili tuweze kusaidiana. Mungu awabariki, Mungu akubariki. Tukutane siku nyingine hapa hapa Haradali Media. Imani ndogo inatosha. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Ubarikiwe mpaka ushangae.